Kwa ajili ya mafunzo yetu haya ya somo la hisabati. Hapa tumekuja kuwezeshana. Hii ni workshop. Kama alivyotangulia kusema mdhibiti ubora wa shule, ni kweli ukienda kwenye uchambuzi wa matokeo ya mtihani wa darasa la saba na hata darasa la nne upimaji, somo la Kiingereza na somo la hisabati halikufanya vizuri kitaifa, na sisi pia ni sehemu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa Shule Bora ambao wamepokea kusudio letu na waka-accommodate kwenye budget wakatukubalia, maana wangeweza kukataa pia. Kwa hiyo tumeanza, ni mfululizo wa mafunzo ambayo tulianza tangu wiki mbili zilizopita. Tulianza na somo la Kiingereza, walimu walikaa kwa siku tatu, walinolewa kweli kweli. Wiki iliyofuata tuliendelea na masuala ya inclusion na dropouts. Tumemaliza na leo tuko hapa kwa ajili ya hisabati. Ninaamini ninyi ndio wabobezi, na hata hili nilisema siku nafungua mafunzo yale ya Kiingereza. Kwenye idadi ya walimu 741, ninyi 55 ndio wabobezi, ndio champions kwenye eneo la hisabati. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa siku tatu, maana yake tunataka kuona ushiriki wa kila mmoja. Tunataka mshiriki ili mwisho wa siku, baada ya siku tatu mkiondoka, tuwe tumepata mwarobaini wa kwenda kutatua changamoto ya ufundishaji wa somo la hisabati kwenye shule zetu tunazofanyia kazi. Niwaombe jamani, hii ni workshop, hii sio seminar, eh? Hii ni workshop. Na kama ni karakana, mnajua kule kwa karakana, kwa wale ambao wameshaenda garage, tunajua mambo ya karakana, eh? Tunategemea kuona kwamba parts tofauti tofauti shughuli zinafanyika. Kwa hiyo ushiriki wako kwa 100% ni muhimu sana. Ujuzi wako ni muhimu sana kuwa accommodated ndani ya siku hizi tatu. Wakufunzi, wachokoza mada, tunashirikiana, tunajadiliana. Mwisho wa siku tunataka kila mmoja awe tofauti. Ulivyoingia leo na ile siku ya Ijumaa utakapoondoka uwe mtu mpya. Tumeelewana hapo, eh? Nikija nikipita hapa nione presentation za kila aina, maalgebra nini, hesabu za aina mbalimbali, namna bora ya kufundisha somo la hisabati. Nawategemea sana. Yaani muamini hivyo kwamba mkurugenzi anawategemea sana na sisi kama idara tunawategemea sana kuleta tiba kwenye eneo hili la hisabati. Wako ambao tumeshakutana tangu tumefungua shule, wamekuwa hawafanyi vizuri hata kama ni walimu wa hisabati. Sasa tukitoka hapa tukafute yale madhambi, tufanye kazi kweli kweli, badiliko kwenye eneo lako. Na amesema hapa, tukitoka hapa maana yake tunakwenda kuwafundisha wenzetu, kwa sababu ninyi mmewawakilisha wenzenu kwenye ile department ya hisabati. Kwa hiyo mkitoka hapa lazima mkakae mkafanye kitu kama hiki kwenye shule yako. Lazima mkae walimu wale wa hisabati, mwende mkapitishane, mkaeleweshane, ili mwisho wa siku wote tuimbe wimbo unaofanana.
Tuweze kuwatendea haki watoto hawa wa Singida. Walimu oye! Mimi niwatakie kila laheri, niwatakie mafanikio makubwa na niwatakie mabadiliko makubwa kupitia mafunzo haya, hii workshop ya siku 3, ili tukitoka hapa twende tukawanoe vizuri wanafunzi wetu ambao sisi ndio wanaotegemea. Naomba nitamke rasmi kwamba kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa Halmashauri ya Manispaa ya Singida, mafunzo haya ya kujengeana uwezo katika somo la Hisabati kwa elimu ya awali na msingi nimeyafungua rasmi. Asante.
Zaina Hassan Mwazala, mwalimu wa shule ya msingi Muhanga. Nafundisha masomo ya hisabati darasa la 6 na darasa la 7. Naona kwa mafunzo haya kwa upande wangu naona yatatusaidia sisi walimu, hata wale walimu ambao wana uwezo mdogo wa kujua labda kanuni na mbinu zingine za hisabati. Kupitia sisi tuliyefanya mafunzo tutaweza kuwawezesha wenzetu na kuwasaidia. Pia mafunzo haya yatatusaidia kuwasaidia watoto kujua mbinu mbalimbali za kujifunza, kwa sababu tuko walimu wengi na kila mwalimu ana njia na mbinu zake. Kwa hiyo tutapata mawanda mapana kupitia wenzetu kujua vitu vingi vya kihisabati na vyepesi kuwasaidia wanafunzi na wenzetu pia.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kristoaja Ibrahimu, ni mwalimu wa shule ya msingi Uhamaka, Manispaa ya Singida. Ni mwalimu wa hisabati darasa la 3 na darasa la 6. Wamekuwa wameweka dhana vichwani mwao kwamba ni somo gumu pasipo kulifanyia utafiti na udadisi. Kwa hiyo wanapoona kwamba ni somo gumu, mwingine anasikia kwa mwenzake somo hili ni gumu, na yeye anaona somo ni gumu. Akiona namba nyingi anaona kama hizi namba nyingi mimi siziwezi, ni za wengine. Lakini kumbe ni pale kujitoa na kujiamini kufanya jambo vizuri. Yaani akishajiamini anajiwekea kwamba somo la hisabati ni somo ambalo ni somo simple, yani liko vizuri. Ukitaka kupika chakula hata nyumbani lazima uangalie, je, uwiano wa chakula unachopika na wale watakao kula kinaendana? Unapoanza kusema nataka kukimbia, je, ninapokimbia nakuta kuna korongo sehemu fulani, je, naweza nikapiga hatua? Na lazima apige mahesabu. Akipiga mahesabu.
Suda, nafundisha shule ya msingi Kisasida, ni mwalimu wa hisabati darasa la 7. Tumeitwa kwenye mafunzo haya kwa ajili ya kupata ujuzi, kuongeza maarifa mapya, na tunaamini kwamba walimu tukikaa muda mrefu bila kupata mafunzo kama haya, mara nyingi tunaanza kuwa butu. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri, watoto wetu watatuelewa vizuri na watafanya vizuri katika somo hili la hisabati.